Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Oktoba 17 mwaka 2018 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Naitwa Tumaini Msowoya. Wanafunzi sita wa shule ya msingi Emako Vision iliyopo mjini Geita wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakiwa darasani, huku wengine wakijeruhiwa wakiwemo walimu wawili. Tukio hilo limetokea leo Jumatano Oktoba 17 mwaka 2018 saa 3:30 asubuhi. Ofisa elimu msingi Yese Kanyuma amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo na kusema kwamba hadi sasa majeruhi ambao bado wako hospitali ni 25. Awali mwalimu mkuu wa shule hiyo Octavian Lauren alisema madarasa yaliyopata kadhia hiyo ni darasa la kwanza na darasa la tatu. Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo imekutana jijini Dar es Salaam katika kikao cha dharura ambapo pamoja na mambo mengine wamejadili hatima ya wabunge wake wawili Saidi Kubenea wa Ubungo na Anthony Komu wa Moshi Vijijini. Wabunge hao siku za hivi karibuni walikuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii wakihusishwa na kile kinachodaiwa ni njama za kutaka kumdhuru meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob. Majira ya saa 8 mchana wabunge hao wawili walikuwa wamewasili eneo la mkutano huo wa dharura wakisubiri kupewa maelekezo mengine. Pamoja na ajenda hiyo, Chadema pia imetangaza kupokea magari matano aina ya Ford Ranger ambayo kwa mujibu wa mkuu wa mawasiliano wa chama hicho, magari hayo yatatumika katika shughuli za kuimarisha chama. Ofisi ya Rais TAMISEMI ya kutoa vibali vya watumishi ambao wanataka kuhama kwenye vituo vyao vya kazi imeibua mjadala kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Mjadala mkali umeibuka baada ya kuibuka kwa wimbi la watumishi wa vijijini wanaotaka kuhama kutoka vijijini kwenda mijini. Mjadala huo ulianzia kwa diwani wa kata ya Gare ambaye aliomba baraza la madiwani kufanya uamuzi wa haraka ili kunusuru wimbi la watumishi wa maeneo ya vijijini ambao wanataka kuhama wakienda maeneo ya mijini baada ya serikali kutoa uhuru wa jambo hilo.
Tunawakatisha wananchi tamaa na wale ambao sisi kama madiwani tunapata shida sana kule vijijini, kwa sababu wewe umehamasisha tufanye hivi pamoja na wabunge. Sasa kwamba sasa unafanya kitu kama hicho, lakini unaambiwa mimi sikai kijijini. Na sasa hivi nadhani kuna lugha imekuja sasa. Mtu anasema kwa nini mimi nipangiwe kijijini wakati kuna ambaye alikuwa hapa amerudishwa, ameenda anapotaka yeye. Sasa niombe kwamba serikali iliangalie upya hilo. Bila kuliangalia upya ni kwamba shule zitafungwa na zahanati zitafungwa na zitakuwa hazina maana tena. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, ni kwamba hilo swali limetolewa, lakini niombe kwa Mhanga ikiwezekana atafute mtu yoyote apelekwe kule, kwa sababu tunapoteza wakina mama wengi na watoto wengi wanakufa, kwa sababu walishajua kuna huduma ile pale. Kwa hiyo anayepata shida anaenda kule.
Kuna wenzetu kama hao Wamhanga walioelezwa, jengo lile wamejenga hakuna hata msumari mmoja kutoka halmashauri ya Lushoto. Lakini ukiambiwa leo tu kuwawekea mganga pale tena anapelekwa afu anaondolewa, kidogo inatia uchungu. Lakini mimi nimetembelea, kuna shule moja inaitwa Futi, iko kilomita 8 kutoka Mtae na hakuna hata usafiri wa gari. Wanafunzi zaidi ya 700, hakuna hata mwalimu mmoja wa kike. Ng'ombo Mbaramu kule kwa Mzee Ulanga, mwenyekiti wa elimu afya na maji. Tena Mzee Ulanga alimtegemea ujiuzuru kwa kosa hilo. Shule ina watoto zaidi ya 800, haina mwalimu wa kike. Sababu ni rahisi tu kwamba tukiwapangia hawataki kuja huko. Lakini ukiangalia barabara hii Lukozi, Malindi, Mlalo, Kenshasha, huku barabarani kote wamejaa walimu tena wengi wa kike.
Na katika habari za michezo na burudani, baba mzazi wa mwanasoka wa kimataifa anaipigia jeki ya nchini Ubelgiji Mbwana Samatta amekuja na adhabu kali dhidi ya mwanaye huyo pindi anapokosa penalti. Ali Samatta Pazi amesema tatizo la mwanaye kukosa penalti halijaanza leo, na awali alikuwa akitoza shilingi 5,000 lakini sasa atatoza shilingi 10,000. Mzee huyu anaeleza kwamba adhabu hiyo sio tu kwa Mbwana Samatta peke yake bali hata kwa kaka yake Mohamed Samatta anayepigia Mbeya City, akikosa naye atatozwa shilingi 10,000. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini usikose kupata nakala za gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukipitia mitandao ya kijamii na tovuti zake utapata mengi zaidi. Naitwa Tumaini Msowoya, tukutane tena kesho. Kwa heri.